Wasomi mawakili, mimi naitwa Wakili Revocatus Kuuli, ninagombea nafasi ya makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika. Kwa taaluma mimi ni msomi wa shahada ya uzamili, yani masters, katika sheria za biashara na ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa muda mrefu, lakini pia ni wakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar. Kwa international practice, mimi ni wakili wa mahakama ya ICC na kwa Tanzania ni wakili pekee katika mahakama ya ICC, lakini pia ni wakili katika mahakama ya Umoja wa Mataifa, yani IRMCT, ambayo makao makuu yake yako Uholanzi, The Hague, lakini wakiwa pia na branch jijini Arusha. Ni wakili pia katika mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na watu. Kwa hivi mimi ni wakili ninayefanya practice ndani, lakini pia nafanya practice ya kimataifa. Ni naomba nafasi ya makamu wa rais kwa sababu ninataka kusaidia chama changu, lakini ninataka pia kusaidia mawakili wenzangu ili tutembee kwa ufanisi. Yako mambo ambayo kidogo yanaleta kidogo ukakasi. Kwa mfano kuna masuala ya maslahi ya wanachama, kuna mambo ambayo baadhi ya wanachama wanaona hayaendi sawa sawa. Kwa mfano tunao wenzetu ambao wameamua kukimbilia kotini kwa ajili ya kupinga ada zile za wanachama katika chama chetu cha mawakili wa Afrika Mashariki. Ni haki yao, lakini pengine mambo yangekuwa rahisi tu kama uongozi au chama chenyewe kingeona namna nzuri ya kuzungumza na wale wanachama wetu badala ya kukimbilia mahakamani, japo ni haki yao. Kwa sura ile inaonekana kama chama kina mgogoro hivi, kuna baadhi ya wanachama wanaona mambo hayaendi vizuri na namna pekee wanayoona inafaa kwao ni kukimbilia kotini, lakini tungeweza kutumia pia namna nyingine tukatatua mgogoro ule. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa maslahi ya wanachama, lakini na haki zao pia. Lakini kuna swala la maendeleo ya weledi katika taaluma, yani career development. Unaona kuna utaratibu ni mzuri wa seminars kwa ajili ya zile CLE points, lakini wengi tunafanya zile au tunashiriki zile seminar kwa lengo tu la kupata zile point 10 ili usipate baadaye vikwazo unapotaka kurenew leseni yako. Kuna namna nzuri zaidi ya kuboresha nadhani. Kwa mfano kungekuwa na namna ya kuandaa kozi fupi fupi hata za wiki moja mbili, wanachama wakahudhuria na baada ya zile kozi wakapata pia certificate, zingewasaidia pia kuongeza kitu katika CV zao. Namna ilivyo sasa hivi sisemi ni mbaya sana, lakini mtu anakwenda anahudhuria semina ya masaa mawili, ambayo hawezi hata akaandika chochote kwenye CV yake baada ya hapo. Ni kweli atakuwa amepata weledi, lakini wako waajiri wanahitaji kuona mtu amesoma nini, hata kama anaeleza kwamba hiki mimi nakifahamu vizuri, basi atoe na credential kwamba hicho kitu amesoma na amesoma kwa kiwango ambacho kinastahili. Kwa hiyo ninadhani kuna namna ya kuboresha, si lazima twende kwa mazoea yale yaliyokuwepo, japo sisemi ni mabaya, lakini tunaweza kuboresha. Na naona pia tuna mapungufu makubwa sana. Kwa mfano nimekueleza kuhusu habari ya mafanikio yangu kwenda mpaka ICC. Nililazimika kutafuta njia ambayo ilikuwa ngumu kidogo kuipata. Nikalazimika kuanza kusoma, maana wale wanataka ujue kwanza international humanitarian law ni kitu cha lazima, international criminal practice ni kitu cha lazima sana, usome mambo mengi, Geneva Conventions, alafu baadaye basi wanakupima, wakijiridhisha ndio wanakupa admission. Vitu kama hivyo haviko exposed sana kwetu, ndio sababu hatuna mawakili wengi katika international practice. Nilikuwa naangalia wenzetu Kenya wako wengi sana, Kongo wako wengi, hata Kongo ambao ni nchi ambayo ina shida nyingi, vita vipo kila siku, lakini wana fursa za kutosha kushiriki kwenye international legal practice kuliko Tanzania. Sisi tuna bahati nzuri kwetu, tunayo mahakama hapa ya Umoja wa Mataifa iko Arusha pale. Mahakama ya Afrika makao makuu yake yako Arusha pale. Mahakama ya Afrika Mashariki makao makuu yake yako Arusha pale. Lakini hatujatumia vizuri hizo fursa. Kama tungeweza tukawa na namna nzuri ya kuorganize, tukatumia hizo mahakama kuhakikisha mawakili wetu wanapata weledi katika tasnia ya international practice, pengine sisi tungekuwa tunaongoza Afrika, kwa sababu facilities zote za muhimu za international practice ziko Tanzania. Ziko Tanzania na wataalamu wanaofanya kazi kwenye zile mahakama bahati nzuri wanaishi hapa hapa Tanzania. Majaji wa mahakama ya Umoja wa Mataifa wako Arusha, ofisi ya msajili iko Arusha, majaji wa mahakama ya Afrika wako Arusha, ofisi ya msajili wa mahakama ya Afrika iko Arusha, makao makuu ya mahakama ya Afrika Mashariki yako Arusha. Lakini hatujaweza kutumia vizuri nafasi hizo, na huko nako pia tungeweza kutengeneza utaratibu wa watu wetu kushiriki kwa utaratibu ule ule wa CLE, lakini wakapata training ambazo zingewawezesha kupata weledi katika international law, international humanitarian law na international criminal practice. Lakini pia wangeweza kupata pengine pia vyeti ambavyo vingeweza kuwauza katika ajira zingine. Kuna wasomi ambao wanatakiwa au wataalamu wa tasnia ya sheria wanatakiwa kufanya kazi kwenye mashirika kama UNHCR kwa ajili ya kuhudumia wakimbizi, na uweledi katika international migration law ni muhimu sana. Hatujapata namna nzuri ya kutumia hizo fursa. Kwa hiyo mimi ninaomba nafasi hii nikatoe mchango wangu katika kuhakikisha pia wanachama wetu mawakili wanaona umuhimu wa kutumia fursa hiyo. Lakini kuna swala la jumla, hii taasisi ni kubwa sana. Tunapoongelea habari ya haki, tunapoongelea habari ya rule of law, utawala wa sheria, hauwezi kuongelea hivyo vitu bila kuhusisha Tanganyika Law Society. Sisi tuna mchango wa kutoa maoni yetu sheria zinapotungwa. Tuna mpango tuna nafasi kubwa ya kutoa ushauri Kuhusu marekebisho ya sheria mbalimbali, lakini tuna nafasi kubwa zaidi ya hiyo, kwamba tukiona kwamba tumetoa ushauri, tumetoa maoni na bado hakuna kinachofanyika, hii taasisi ina forum ya kufanya zaidi ya hiyo. Hatujatumia hizo, sisemi tuanze kutumia hizo, lakini tuna nafasi pia ya kwenda kotini kupinga sheria ambazo tunaona ni sheria ambazo zinakiuka utawala bora kama taasisi. Na wala kufanya hivyo sio kwamba tutakuwa tunapingana na serikali yetu. Sisi ni sehemu ya Watanzania na hiki ni chama cha kitaaluma, na niseme tu hiki ni chama kikongwe, chama ambacho kipo toka mwaka 1954. Ni chama ambacho mchango wake huwezi ukautilia shaka hata kidogo. Kwa hiyo ninasema wanachama wetu waone umuhimu wa kufanya chama hiki kipate heshima yake, na namna nzuri ni kuwa na viongozi ambao watatupeleka huko tunakoona hatujafika. Hiki ni chama ambacho ningeongea kwa lugha ya Kiingereza, hii ni noble society. Hailingani lingani tu na vyama vingine vingine. Ndio maana unaona sisi hiki ni chama ambacho ni creature ya bunge. Hiki chama kinatazamwa na serikali na ni zao la bunge, kwa maana tunaanzishwa na sheria ya bunge. Viko vyama vingi tuna vina wanachama wengi tu kuliko chama cha wanasheria Tanganyika, lakini havijaanzishwa kwa sheria ya bunge. Vina tu wasajili huko wizarani, wanavisajili na vinafanya kazi. Kwa hiyo kwa umuhimu huo nadhani sisi tu lazima tuone hiyo nafasi tulionayo adhimu kama chama ambacho kinatazamwa kwa jicho jingine na serikali, kwamba sisi ni watu muhimu sana. Sisi ni watu muhimu sana. Na mawakili, mimi niseme wajisikie fahari kwamba wao ni noble professionals na chama chao ni noble society. Lazima hiyo heshima tuivae kama ilivyo, tuivae kama ilivyo, na tusivae kwa uoga, tusivae kwa mashaka mashaka. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha nchi hii inasukumwa kwa utawala wa sheria. Ni nchi ambayo watu wake wanapata haki, lakini pia wanapata hiyo haki kwa wakati. Kwa hivi lazima tuwe na sheria ambazo zinawezesha hayo mambo yote kwenda, lakini kwenda kwa haki. Hilo labda ni kubwa sana, nilipenda nilipe muda wa kutosha lakini pia hiki chama hiki ni chama kikubwa na ni chama cha watu wakubwa pia. Hiki chama si chama cha kulialia kila siku kwamba hakina fedha. Kama kuna NGOs zinaanzishwa tu hazijafikisha hata miaka 10 zina fedha za kutosha kufanya mipango yake. Nadhani sisi inabidi tujitazame vizuri. Hiki si chama cha kukosa fedha. Hiki ni chama kinatakiwa kiwe na ukwasi wa fedha, kihudumie wananchi. Tunafanya pia legal aid, msaada wa sheria. Sasa huwezi kufanya shughuli ya kutoa huduma ya msaada wa sheria kama hauna fedha za kutosha. Lakini hilo ni swala la muhimu, unaweza kulifanyia utaratibu wa kutengeneza maandiko, ukatafuta fedha kutoka kwa wahisani mbalimbali, lakini pia ukaomba michango kutoka kwa Watanzania wenye mapenzi mema na nchi hii ambao wanataka wananchi waishi kwa kupata haki zao kwa muda. Watatuchangia kidogo kidogo, alafu tutakuwa na fuko kubwa la kutosha. Kwa hiyo hatutashindwa kutimiza majukumu yetu. Na hilo ni jukumu kubwa sana na la heshima kwa chama kama hiki kuhakikisha kile kitengo cha huduma ya msaada wa sheria kinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Tunao mawakili kila kona ya nchi. Kwa Kwa hiyo sisi tuna network ya kutosha kutoa huduma hiyo vizuri zaidi kama tutakuwa tuna fedha za kutosha. Tuwatume mawakili wetu kule, tunasema wanajitolea ndio, lakini angalau kuwe na facilities pia za kufanyia kazi za kutosha. Kwa kuanzia tunaweza tukaanza na kanda huko, tukaweka huduma hizo, watu wetu wapate, wananchi wetu wapate huduma za msaada wa sheria, lakini kwa kuwawezesha wale wanaofanya kazi hiyo. Hilo niliona pia nilisemee, kwa sababu naona kumekuwa kuna manunguniko kidogo mengi kuhusu fedha na mara nyingine michango. Inawezekana pia hata hii habari ya kuwekaweka sijui rudisha ada ya Afrika Mashariki, labda ni katika kuangalia kama tunaweza tukakwamuka kwenye mkwamo wa fedha, lakini lazima tuwe na mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu kufanya hiki chama kiwe liquid, na inawezekana, inawezekana, inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa rai, kwa wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika. Ninatoa rai kwa mawakili wenzangu, mawakili wasomi, kwamba mimi ninaomba mnichague kwa nafasi ya makamu wa rais kwa kura za kutosha, kwa kura za kutosha. Nipe kura za kutosha ili niweze kuwatumikia. Na niwaahidi mimi ni mtu naweza kuwatumikia vizuri, na macho huwa yanazungumza. Kwa hiyo naomba mtazame macho yangu, muamini kwamba ninachosema ndicho kilicho ndani ya moyo wangu. Nitawatumikia vizuri, nitawatumikia vizuri. La mwisho kabisa labda niseme kidogo. Kwa kawaida mgombea wa nafasi ya umakamu wa rais hawezi kuwa na ilani ya uchaguzi. Hawezi kuwa na ilani ya uchaguzi. Mwenye ilani ya uchaguzi ni mgombea wa urais. Kwa hiyo mimi ninayoeleza haya yanawezekana tu pale ambapo mgombea urais ambaye atakuja na ilani yake ataona umuhimu wa kuchukua mawazo yangu nitakapokuwa msaidizi wake kama makamu wa rais, lakini nitakapokuwa msaidizi wake katika governing council. Lakini mgombea mwenye nafasi ya kusema hiki ndio ninachotaka kufanya mimi, kimsingi ni rais mwenyewe. Lakini hata rais ana wasaidizi. Kwa hiyo mimi katika wale wasaidizi wake mahiri, basi nilikuwa naomba niwe mmoja wa wasaidizi wa rais mtakayemchagua. Lakini kwa nafasi ya makamu wa rais ninaomba mnipe kura zenu zote. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.